Tumia asali kupata fedha ndani ya siku 7. Asali ina nguvu sana, ina miujiza. Asali inaleta utamu katika maisha yako, katika biashara yako, katika ndoa yako, katika kila kitu ulichonacho. Mwenyezi Mungu alivyowatoa Waisraeli Misri kwenye nchi ya mateso, nchi ya utumwa, aliwaambia ninawapeleka kwenye nchi yenye maziwa na asali. Asali kwa namna hiyo. Naitwa Tabibu Lois, ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, ninaamini katika sheria ya nguvu za asili, ninaamini energy, mitetemo iliyoko ndani yangu. Wakati mwingine maisha yetu yanataka vitu vidogo sana. Unaweza ukaviona vidogo na ukavipuuza, lakini vinafanya maajabu sana. Mara nyingi wanaongea kwamba nina asali ambayo ukilamba, hata kama mteja anakuja hawezi kukubishia, na hata akibisha labda awe hana hela siku hiyo na atarudi. Unailamba, unaweka katikati ya ulimi, halafu unaanza kuongea nayo mteja. Chochote unachoongea hakubishii, atanunua. Sasa leo nitafundisha jinsi ya kutumia asali kuita fedha. Lakini kumbuka fedha zina mkondo. Zinataka uwe na biashara, uwe na connection na watu, uwe na madili. Sio umekaa nyumbani, universe inaleta fedha, lakini huna mkondo. Na mkondo ni watu, ni binadamu. Hakuna malaika atakayeshuka kutoka mbinguni akuletee hela. Atatumia Mungu, atatumia watu. Kwa hiyo utachukua asali. Kwa mfano unahitaji 500,000 ndani ya wiki moja. Utachukua asali, utaweka katika kiganja cha mkono wako wa kushoto. Kumbuka unakuwa umewasha uvumba hapo au udi. Chukua udi wa Flora ambao haujachanganywa maperfume. Halafu utachukua chumvi. Nimeweka asali katika kiganja. Kuna vitu ambavyo hutakiwi kukosa kabisa nyumbani. Chumvi ya mawe unaiponda ponda, usio hizi chumvi za zilizopita kiwandani, chumvi ya mawe. Halafu utanyunyizia kiasi kwenye asali. Halafu utaanza kukoroga asali. Asante Mwenyezi Mungu, lazima umshukuru Mungu, maana ndio muumbaji wa dunia yote, ndio muumbaji wa universe, ndio muumbaji wa kila kitu. Fanya saa 6 usiku na asubuhi kabla hujatoka nyumbani. Unaweza kukoroga nyingi ukaweka kwenye kopo. Unakuwa unachota kidogo asali iliyochanganywa na chumvi hii ya asili, chumvi ya baharini, unachanganya kwenye lotion kidogo, unapaka, unaenda kazini. Fedha zitakutafuta zenyewe, utapigiwa simu na watu watakutafuta wenyewe. Asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya asali. Mungu ulinitoa, sitaki kuishi maisha ya shida, sitaki kuishi maisha ya utumwa. Mungu ninahitaji fedha kiasi cha shilingi labda, unataja sasa unachotaka, 500,000, 200,000, fedha ambayo unaweza kufanyia vitu vidogo vidogo kama kulipia kodi ya nyumba, kulipia ada, huku na manifest. Nataka maisha yangu yawe matamu kama ya asali. Na maisha yangu yanogeshwe kama chumvi, kwa sababu hakuna chakula ambacho unaweza kupika bila chumvi. Vyakula vichache sana. Chumvi hunogesha kila kitu katika dunia. Chumvi inaondoa mikosi, chumvi inavuta watu wazuri, ina attract utajiri, chumvi. Kwa hiyo utasali, utasali, utamanifest. Baadaye utailamba hii asali. Kisha manifest, tamka kwa nguvu ya hii asali ambayo imeumbwa na Mwenyezi Mungu. Mimi natamka ndani ya siku 7 hizi nitapata fedha, nitapata 500,000, nitapata 1,000,000. Asubuhi pia lamba, nenda kazini. Chukua nyingine asali iliyochanganywa na chumvi, changanya kwenye rosheni yako, paka. Kwa hiyo ni vizuri unaweza ukawa na kikopo, unaweka asali labda kiasi cha mils 50, unachanganya na chumvi kidogo. Kwa hiyo inakuwepo tu. Usiku unalamba kidogo, unatamka saa 6 usiku unatamka unalala. Na asubuhi unatamka kidogo, unalamba, nyingine unapaka kwenye mafuta, changanya na mafuta. Nenda ukote, fedha itakutafuta yenyewe. Fanya hivyo kila siku kwa muda wa siku 7, utapata fedha unayotaka. Utapata connection. Fedha itakutafuta yenyewe. Huku na wewe sasa unafanya kazi, kwa sababu fedha inataka mkono. Naitwa Tabibu Lois, ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, ninaamini universe, ninaamini Mungu yuko ndani yetu, Mungu yuko ndani yako. Amini kwa dini yako yoyote. Mimi sikwambii ubadilishe dini yako.
Mungu ni mmoja, hata uwe na dini gani, hata ufanyeje, sheria ya nguvu za ulimwengu ni hii. Kama Mungu alisema mwanamke atazaa mtoto, sio kwamba tukihamia katika dini fulani yule mwanamke atazaa. Universe iko pale pale. Sheria ya nguvu za ulimwengu inataka unapofikisha labda miaka 30 uzae, uwe na watoto. Unapofikisha miaka 20 uanze kutafuta maisha. Unapofikisha miaka 50 uwe umeshawekeza. Ukienda tofauti na sheria ya nguvu za ulimwengu, yani yenyewe haibadiliki. Universe haibadiliki. Kizazi kitaenda, kizazi kitarudi. Kizazi hiki cha watoto wao kitaenda, kitakuja kingine kipya. Universe iko pale pale, haibadiliki. Dunia inadumu, dunia ndio universe yenyewe. Kwa hiyo, hiyo ndiyo nguvu ya kutumia asali na chumvi kwa ajili ya kumanifest, kuattract vitu vikufuate, utajiri ukufuate, baraka za Mungu zikufuate, maisha yako yakawe matamu kama asali. Na ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, unakula kila kitu ambacho ulikuwa huwezi kula. Ninatibu uvimbe wa kizazi fibroids kwa muda wa mwezi mmoja. Nakuta mwingine ameshafanyia operation, baada ya miaka mmoja au miwili inarudi. Hivyo kutumia dozi yangu hairudi tena. Ninazo dawa za kushusha shinikizo la juu la damu, pressure, kisukari, unatumia dozi kwa muda wa mwezi mmoja. Lakini kama pressure na kisukari zimeleta madhara, utatumia dozi miezi miwili. Na tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu. Tunazo dawa za tonsils ama tezi ya kooni, tunazo dawa za meno, tunazo dawa za mafua sugu, kikohozi sugu, asthma. Dozi zetu mara nyingi ni za kutumia kwa muda wa mwezi mmoja. Tunazo dawa za bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa, na tunazo dawa za magonjwa sugu mbalimbali. Utanipigia simu uniulize kama utakuwa na swali. Lakini pia kwa wewe ambaye unateseka kiroho, una mradi mkubwa labda wa biashara, una makesi makubwa ambayo yako nje ya fahamu yako na uwezo wako, na hujui utafanya nini, unataka kufilisiwa, yaani yale mateso makubwa ya duniani. Tumia dua za novena, soma dua za novena kwa muda wa siku 9. Kama huwezi, nishirikishe. Mimi huwa nasoma dua za novena kwa muda wa siku 9, na chochote ambacho kimekushinda kwa njia ya kawaida ndani ya siku 9 kitapata suluhisho. Na kawaida dua ya novena unaposoma ndani ya siku 9, kama kitu ni chepesi, Mungu anajibu ndani ya siku 9. Kama kitu ni kizito, tumisubiri ndani ya siku 40. Haizidi siku 40. Mimi mara nyingi nimeshasoma dua za novena, unaweza ukasoma wakati mwingine unajibiwa hata kabla ya siku 9. Labda siku ya 7 Mungu anakujibu. Lakini kama kitu ni kizito sana inaweza kuchukua siku 30, siku 21, lakini ndani ya siku 40 lazima Mungu ajibu. Chochote unachotamka ukiwa unasoma dua ya novena kinatokea. Umedhulumiwa, maisha yako yameharibiwa na mtu, labda unahitaji kiasi cha fedha kikubwa ambacho kiko ndani ya uwezo wako na hujui utatoa wapi. Unataka chochote, soma dua za novena. Mungu atainua mtu ambaye hata umjui. Mimi ni shuhuda, mamangu alifariki akaniacha nikiwa mdogo, nikiwa na miaka nafikiri 18. Lakini tulisaidiwa na watu ambao hatuwajui. Na ndugu walikuwepo, lakini watu ambao hatuwajui. Kwa hiyo jifunze kutumia dua za novena, kusali kwa dua za novena. Mungu ndio namba moja. Kila kitu ninachokufundisha hapa, iwe mayai, iwe nazi, iwe asali, iwe chumvi, vyote vimeumbwa na Mungu. Mungu ndio universe yenyewe, yaani universe yote, dunia yote ni ya Mungu. Naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za asili, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, ninaamini Mungu yupo, anakaa ndani yangu, anakaa ndani yako. Amini kwa dini yako yote. Unaweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0622 074 085. Asante kwa kunitazama, karibu sana.